Ni kwamba ninyi ndiye mnaona shughuli ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya kupitia sisi wasaidizi wake. Niseme tu kwa kipindi hiki ambacho nitaendelea kuwa hapa Sumbawanga, niahidi utumishi uliotukuka kwenu, kwa sababu kazi niliyotumwa hapa ni kushirikiana na ninyi kuhakikisha Watanzania wanafurahia kodi zao. Moja, ni kweli kwamba tumefika hapa, baadhi ya miradi iliyotekelezwa kuanzia 2018 2019 na sasa imekamilika, ikiwa ni miongoni mwao ni kituo cha afya Matanga ambacho kimeanza kutoa huduma. Wale ambao mnakwenda Kalambo mnaweza kukiona. Lakini hospitali yetu ya wilaya ya manispaa ya Sumbawanga, kwa maana hospitali ya manispaa iliyoko eneo la Malangali kule Isofu, na yenyewe inatoa huduma, na ukienda sasa hivi ni bora uende pale kuliko kwenda sehemu nyingine, kwa sababu utaona unafurahia kodi yako. Lakini tunacho kituo cha afya cha Molo ambacho nacho kimeanza kutoa huduma na miradi mingine mingi. Tunapozungumza na ninyi, tarehe 13 ya mwezi wa 7 uwanja wetu wa ndege wa Sumbawanga utakuwa umekamilika na serikali itatupangia ratiba za ndege za kuja Sumbawanga. Lakini mnavyoona kwa sasa mji wetu unapendeza sana. Tunazo barabara nyingi za lami na zimefungwa taa. Lakini tunalo soko la kimataifa la mazao tunajenga yenye thamani ya bilioni 7.3 maeneo ya pale Kanondo. Hapa ni mjini Sumbawanga tunapozungumza. Miradi mingi ya elimu mmeiona, lakini tunavyo vituo vya afya mnaotoka Sumbawanga akiwemo Alex kule kata ya Sumbawanga, kituo cha afya Sumbawanga. Na kituo hiki kilikuwa na gumzo kidogo wakati inafika hapa, baadhi ya wenyeviti wa maeneo hayo walikuwa wamegoma kufanya shughuli za serikali wakisema tunataka kituo cha afya. Serikali sikivu ambayo iko chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ilileta fedha na sasa kituo cha afya Sumbawanga kinafanya kazi. Ukienda kule juu panaitwa Senga, tarehe 30 ya mwezi wa 6 tutawakabidhi wananchi wa Senga kituo cha afya chenye thamani ya milioni 500. Lakini hivi sasa Msua tunakwenda kujenga kituo cha afya eneo la Msua. Tutaanza na majengo matatu, tayari tumekishapokea fedha. Haya yote ni kwa ajili yenu. Maji kwa sasa Sumbawanga manispaa, maji tunapata kwa 90%. Umeme haukatiki Sumbawanga. Tunajenga mradi mkubwa wa kuleta sasa gridi ya taifa kutoka Dar es Salaam ambayo itakwenda pale Isofu. Mnaona kuna mradi mkubwa unajengwa unaitwa Wataza. Tutakuwa tunawauzia Wazambia umeme na sisi tunaendelea kuchukua kwao. Kwa hiyo miradi ni mingi inakuja, inayotekelezwa kwa sasa na inayokuja. Mkienda kwenye madarasa shule za msingi, kuna shule mpya mbili tumejenga za msingi. Kuna shule ya msingi kule Mpasi eneo la Kashai, lakini tuna shule mpya ya msingi Sokolo, hiyo ni kata ya Kizwite. Lakini tuna shule mpya ya sekondari ya mazoezi ambayo imepokea tayari wanafunzi. Tumejenga daharia kwenye shule yetu inaitwa Kizwite vile vile. Alafu tunajenga na bwalo la chakula la wanafunzi. Shule ya sekondari Sumbawanga tunajenga bwalo la wanafunzi. Kwa hiyo mambo ni mengi. Mambo ni mengi sana. Ukienda kule VETA, nenda katembee uone namna ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya kazi. Lakini nenda chuo cha walimu. Wakati mwingine tunawaruhusu nendeni mkapige picha, mjivunie maendeleo ya nchi yenu. Kwa sababu miaka 7 iliyopita ulikuwa ukitoka hapa kwenda Tunduma.